Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Mwajuma Waziri amewataka wadau kutoa maoni yatakayosaidia kuboresha sekta ya maji kwa miaka 25 ijayo, wakizingatia changamoto mbalimbali ikiwemo uchafuzi wa mazingira na uvamizi wa vyanzo vya maji nchini. Mhandisi Waziri ameyasema hayo Oktoba 10 mwaka 2024 jijini Dodoma wakati wa kongamano la wadau wa sekta ya maji lililoandaliwa na Wizara ya Maji kwa ajili ya kupokea maoni kuhusu Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050.
Kuhudhuria kongamano hili muhimu la wadau wa sekta ya maji linalolenga kupokea maoni kuhusu Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 ambayo iko kwenye maandalizi. Kupitia kongamano hili tunatarajia kupata maoni yatakayobeba maono na matarajio ya Watanzania katika sekta ya maji miaka 25 ijayo. Ndugu wadau wa sekta ya maji, kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi imara, madhubuti na wa vitendo unaolenga katika kukuza uchumi wa nchi yetu na kuimarisha hali za maisha ya wananchi, na kwa sekta ya maji amekuwa chachu kubwa katika jitihada za kumtoa mama ndoo kichwani na kuhakikisha maji vijijini na mijini yanakuwa mwa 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 maji maji. Aidha, ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini, ikiwemo mimi pia kama katibu mkuu kuiongoza sekta ya maji. Mimi na wenzangu tutaendelea kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu yote kwa uadilifu na uaminifu mkubwa ili kufikia azma ya serikali ya kuhakikisha huduma ya maji safi, salama na ya kutosheleza inawafikia wananchi wote wa vijijini na mijini. Ndugu wadau wa sekta ya maji, mchakato wa uandishi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 9 Disemba 2023 jijini Dodoma. Ilikuwa na mipango shirikishi iliyochangiwa mawazo na wadau wengi nchini. Uandaaji wa Dira ya Maendeleo unashirikisha makundi mbalimbali ya wananchi ikiwemo taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, taasisi za dini, wadau wa maendeleo na sekta binafsi. Kwa kuzingatia hili, sisi kama wadau wa sekta hapa tumekutanika leo ili nasi tuweze kutoa maoni yetu yatakayokuwa na mchango mkubwa katika mustakabali wa sekta ya maji kwa miaka 25 ijayo. Ndugu wadau wa sekta ya maji, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 ilijengwa juu ya nguzo kuu nne ambazo ni kuboresha hali ya maisha ya Watanzania, kuwepo kwa mazingira ya amani, utulivu na umoja, kujenga utawala bora wa sheria na kujenga uchumi imara unaoweza kuhimili ushindani kutoka nchi nyingine au mataifa mengine. Kutokana na nguzo hizo, dira iliweka viashiria vya kupima utekelezaji kwa kila lengo. Tathmini ya utekelezaji wa dira hiyo ilifanywa na Tume ya Mipango. Ilipima utekelezaji wa nguzo hizo kwa kuzingatia malengo yaliyowekwa. Kwa upande wa nguzo namba 1 ambayo inahusu kuboresha hali ya maisha ya Watanzania, kwa sekta ya maji, dira imewekwa shabaha ya kuongeza idadi ya watu wanaopata maji ya bomba au yaliyohifadhiwa kama chanzo chao cha msingi kutoka asilimia 50 mwaka 2000 hadi asilimia 85 ifikapo mwaka 2025 kwa maeneo ya vijijini, na kwa maeneo ya mijini huduma hiyo iwafikie wananchi kwa asilimia 95. Ndugu wadau wa sekta ya maji, kwa takwimu za hadi Disemba 2023, upatikanaji wa huduma ya maji umezidi kuimarika, ambapo idadi ya watu wanaopata maji safi na salama kwenye maeneo ya vijijini umefikia wastani wa asilimia 79.6 na mijini asilimia 90. Kutokana na miradi ya maji inayoendelea kutekelezwa kwenye maeneo mbalimbali nchini, ni imani yetu kuwa malengo ya dira ya mwaka 2025 ya kuwafikishia huduma ya maji safi na salama wananchi wa vijijini na mijini yatafikiwa. Ndugu wadau wa sekta ya maji, mafanikio hayo yametokana na misingi na mipango madhubuti ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya mwaka 2025 ambapo mifumo, mipango na mikakati iliwekwa ya kuendeleza sekta ya maji ikiwemo Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002, Sheria namba 5 ya Maji na Usafi wa Mazingira ya mwaka 2009, Sheria namba 11 ya Rasilimali za Maji ya mwaka 2009 na kuandaliwa kutekelezwa kwa programu ya maendeleo ya sekta ya maji ya mwaka 2006, 2007 hadi 2024, 2025. Ndugu wadau wa sekta ya maji, katika kuongeza kasi ya kufikia malengo ya sekta, serikali ilianzisha taasisi mbalimbali zikiwemo Wakala wa Maji wa Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wenye jukumu la kusimamia huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini, Bodi za maji za mabonde zenye jukumu la kusimamia na kuendeleza rasilimali za maji, mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira zenye jukumu la kutoa huduma ya maji na usafi wa mazingira mijini, chuo cha maji chenye jukumu la kuandaa wataalamu wa sekta ya maji pamoja na mfuko wa taifa wa maji wenye lengo la kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji na usafi wa mazingira. Ndugu wadau wa sekta ya maji, ni dhahiri kuwa mafanikio yaliyofikiwa katika kuendeleza sekta ya maji yametokana na mchango mkubwa unaotolewa na wadau mbalimbali ambao wenu pia tumealikwa hapa. Naomba niwaambie kuwa serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na wadau wa maendeleo, taasisi za fedha za ndani na nje ya nchi, nchi rafiki, mashirika ya dini na taasisi zisizo za serikali. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa michango yenu na ninawahakikishia kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kuendeleza sekta ya maji na kuhakikisha kuwa maoni yenu katika Dira ya Maendeleo ya 2050 yanazingatiwa. Ndugu wadau wa sekta ya maji, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, sekta ya maji bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo uchafuzi, uharibifu na uvamizi wa vyanzo vya maji na usafi wa mazingira, mahitaji makubwa ya fedha kwa ajili ya uwekezaji kwenye miradi mikubwa ya maji, mabadiliko ya tabia nchi na uendelevu wa miradi. Ninaomba katika kongamano hili changamoto hizi pia zikaangaliwe tunapotoa maoni yetu katika mchakato wa maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya 2050. Ndugu wadau wa sekta ya maji, kutokana na uzoefu na weledi mlionao katika sekta ya maji, nina imani kubwa kwenu kuwa mtatoa maoni yatakayosaidia katika mustakabali wa sekta yetu kwa miaka 25 ijayo. Niwaombe mtoe ushirikiano wa kutosha na maoni yenu yatazingatiwa na kuyawasilisha Tume ya Mipango ambayo inaratibu maandalizi ya Dira ya Maendeleo 2050. Ndugu wadau wa sekta ya maji, ninawashukuru tena kwa kutenga muda wenu kuja kushiriki katika kongamano hili muhimu la sekta ya maji. Niwatakie ushiriki mwema katika kutoa maoni yenu. Baada ya kusema maneno hayo, sasa natamka rasmi kwamba kongamano la wadau wa sekta ya maji la kutoa maoni katika Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 limefunguliwa rasmi.
Prosper Mkama Buchafwe ni mkurugenzi wa sera na mipango Wizara ya Maji, ya kusambaza maji kwa watu na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ya maji katika sekta tofauti tofauti za kilimo, mifugo, kwa ujumla ni sekta zote zinategemea sekta ya maji iweze kutoa huduma.
Sawa, labda kwa mipango ipoje? Tunaona 70% ya vijiji vinapata maji, lakini kwa mijini ni 90% kwa mujibu wa kiongozi alivyoongea pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Labda mipango na sera ya kuweza kuhakikisha kwamba vijijini napo kuna mnafika kwa asilimia kubwa kama ambavyo mjini mmeweza kufika.
Tunafikia vizuri sana. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 inatutaka sisi kama serikali kuhakikisha kwamba huduma ya maji vijijini inafikia 85 ifikapo 2025 na mijini asilimia 95 ifikapo 2025. Hivyo kitu tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu, na sasa hivi tumekuwa na mitambo ya kuchimba maji na tuna mpango ambao unaoendelea sasa hivi kuchimba visima 900 kwa maana ya visima vitano vitano kwa kila jimbo. Hiyo ni hatua mojawapo ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaishi katika nchi hii anapata huduma ya maji. Kwa hiyo kwa kupitia huo mkakati wa uchimbaji wa visima utatupeleka kwenye asilimia 85 vijijini na 95 mijini. Lakini pia bado tunaendelea kuwashirikisha Wadau, maki swala la kutoa huduma hatuwezi tukalifanya sisi serikali peke yetu. Tunawashirikisha wadau mahali wanapoweza watafanya kwa upande wao, ili lengo ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma ya maji. Na nafikiri hiyo ni sera ya Mheshimiwa Rais ya kwamba kila mwanamke atuliwe ndoo kichwani.
Jina langu naitwa Dorisia Mlashani, mhandisi, ni mkurugenzi wa uandaji wa miradi, uratibu wa programu ya sekta ya maji pamoja na usimamizi wa mazingira. Siku ya leo ni siku ambayo ni nzuri na ni njema, kwani tumekutana na wadau wa sekta yetu ya maji kwa ajili ya kutoa input pamoja na maoni na maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2050. Na maeneo ambayo tunayaangalia itakuwa ni hali ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya mwaka 2025, ambako sisi kama sekta ya maji tulijipanga kutekeleza dira hii kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji iliyoanza mwaka 2006 ambayo inategemea kukamilika 2025. Alafu baada ya hii program, ina maana tunategemea kuwa na kitu kingine ambacho kitatupeleka mwaka 2025, mwaka 2050. Sasa basi tumekusanya wadau wote ambao ni wa sekta yetu. Katika jukumu letu ni kwamba ni vizuri dira ya mwaka 2050 watu wote waeleze kwa kuangalia dira hii ambayo tunamaliza sasa, ni nini vilikuwepo na kitu gani ambacho kinatakiwa kuwepo, kwa sababu ukilinganisha the way tulivyokuwa tunatekeleza hii dira, tulikuwa tunaenda na sera ya maji, kwa maana kuna yapo mambo ambayo yalikuwa kwenye sera lakini labda hayajatekelezeka vizuri, kama ushiriki wa private sector tumetekeleza, lakini je, ni vizuri? Na maana maoni yote hayo yataonekana. Na wakati mwingine pia hata kama sera ilieleza mambo ya climate change, lakini je, tukiangalia sasa hivi na hali yalipo ya mabadiliko ya tabia nchi, je, tulitekeleza kweli kwenye vision hapa au vision inayofuata tufanye nini kulingana na hali halisi? Na pia tunategemea kuna matarajio mengi ya wadau wetu ambao tumewaalika. Kwa hiyo tunategemea tuyaone ili tuweze kuyacapture na iwe ni pati mojawapo ya kwenye dira mwaka 2050.
Sawa, kama mkurugenzi wa miradi ni tutegemee ni miradi mingapi ambayo inaelekea kukamilika ambayo itaongeza maji kwa wananchi, upatikanaji wake?
Miradi ni mingi, kwa takwimu sasa hivi sitaweza kuwa nayo, lakini tunayo miradi mingi, naweza kusema hivyo, ya usambazaji maji, miradi ya uchimbaji wa visima. Kama sasa hivi tuko kwenye programu ya kuchimba visima 900 ambayo tunategemea itatupeleka mahali ambako tunatarajia kuwepo 2025 85 vijijini na 95 katika miji. Kwa hiyo miradi nikisema nianze kusema sasa hivi ni mingi.